Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni kawaida yetu na jukumu letu pia kukuletea habari zote zinazotrend duniani kwa ujumla, lakini jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, bonyeza maandishi mekundu upande wa kulia pa screen yako yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia hapo, utaenda nasi moja kwa moja kupata kila video punde tu tunapoweka hewani. Lakini katika mitandao yetu ya kijamii tunapatikana hivyo hivyo, Hatua TV Instagram pamoja na Facebook. Tukirejea katika moja kati ya kitu ambacho kimesisimua entertainment, kwanza kabla hata sijaenda mbali sana, nichukue nafasi hii kumpongeza Marioo kwa busara kubwa sana ambayo ameitumia. Kiuhalisia inaonyesha ni kwa kiasi gani bwana Marioo ni mkomavu na ameshakuwa mkubwa sasa, anafahamu namna gani atakiwa enende. Katumia busara moja kubwa kupita kawaida. Haja panic wala hajatumia hasira kama ambavyo Mbosso Khan alitumia hasira. Kuna interview ambazo zimeenea, zimesambaa hivi karibuni zikimuonyesha Mbosso akiwa ana panic na kumsema Marioo kwamba hapendi unafiki. Akikutana naye anamchekea, lakini akiwa nyuma kisogo chake anabaya naye. Kwanza issue ilianza pale ambapo anasema yeye bwana Mbosso hakualikwa kwenye shughuli ya Marioo ya kuzindua album yake. Hakumpa taarifa na aliyekuwa amemwalika ni Diamond Platnumz peke yake. Jambo ambalo wao kama vijana, kama waungwana, hakuona kama liko sawa, ila tu aliamua kunyamaza kwa sababu shughuli ni ya kwake. Hatukatai, katika kipindi hiki anasema wasanii wanakuwa na mambo mengi sana, yawezekana alichanganyikiwa, alilose kidogo, lakini hata management yake ingemtafuta, lakini kukawa kimya. Anasema yeye na Marioo walikuwa poa kabisa, ni Mbosso huyu namnukuu. Na ndio maana walikubaliana pia wafanye ngoma ili itoke. Umeona? Lakini sambamba na hilo anasema baada ya kuona interview kwamba watu labda yeye anahisi anapandishiwa nyimbo, kwamba Marioo anapandishiwa nyimbo na Mbosso, kwamba akitoa ngoma yeye na Mbosso naye anatoa. Hicho kitu ndio kitu kilikuja kumkata kabisa Mbosso. Anasema nilimtext nikamtumia ujumbe mpaka Aba ambaye ni mtu wake wa karibu, ambaye ndo anafanya naye kazi, yupo kwenye management yake. Nilimtumia kumwambia mambo gani haya, mbona asielewi na stuff kama hizo. Sasa Marioo bwana akaona mbona isiwe kesi mambo yenyewe haya. Kwanza alijirekodi video akiwa gym, tuanzie hapo. Baada ya kuona kipande cha hiyo interview kikirusha kwenye screen akiwa hapo hapo gym, na kilichokuwa kinaonekana hapo ndani ni wazi kabisa kwamba ni ile interview ambayo Marioo alikuwa I mean Mbosso alikuwa akiifanya na television ya Wasafi, akizungumzia utofauti wake yeye na Mbosso, na akisema huo ni mambo ya kishamba na yeye hayuko tayari kukubali ushamba uendelee na stuff kama hizo. Pale aliandika maneno fulani bwana Marioo hapa ndo maana nasema nampongeza, alisema sisi ni binadamu bwana, nafahamu wewe ni mtu wa Mungu na mtu wa Mungu siku zote hajengi chuki. Kibinadamu kama kuna sehemu tumeteleza, basi naomba tusameheane, maisha yaendelee. Hakuishia hapo, kafanya interview tena na Sam Misago pamoja na Bingo, pia amelizungumzia swala hilo hilo. Hapa sasa ndipo Marioo ambapo amekuja kunyoosha wazi kabisa kwamba watu wengi bwana, hizi interviews huwa zinaruka vipande vipande. Nadhani pia alichokisikia yeye ilikuwa ni kipande, ila kiuhalisia watu waliniuliza kwamba unapandishiana ngoma na Mbosso. Anasema mimi nilikataa, nilisema ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu mpaka nyimbo itoke unatakiwa usubmit siku 14 kabla. Inakaa kwenye mitambo huko kwa watu ambao ndio wasambazaji wa nyimbo zetu, siku 14 kabla. Sasa je, unadhani Mbosso anaweza akajua ama akafahamu kwamba mimi labda anaweza nikafahamu kwamba Mbosso anatoa nyimbo kia siku fulani, basi na mimi nipeleke nyimbo siku hiyo hiyo afu ikae wiki mbili ikifanyiwa processing mpaka kuja kutoka? Ni kitu ambacho hakiwezekani, isipokuwa ni ratiba tu huwa zinaingiliana, jambo ambalo hata Mbosso yeye mwenyewe alizungumza hivyo hivyo kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani Kwa sababu yeye kwanza sio mtu wa nyimbo mara kwa mara, anatoa nyimbo afu ananyamaza, anatulia na mambo kama hayo, kitu ambacho ni true. Ila kinachompongeza Marioo ni kwamba yeye akafunguka hata kwenye hizi interview zingine, anasema mimi namuomba radhi Bwana Mbosso, kama kuna jambo lolote ambalo limekaa vibaya ama limekaa kwa namna moja ama nyingine, basi tusameheane na maisha yaendelee. Mtangazaji alimuuliza swali moja kwamba unahisi hii inachangiwa na wewe baada ya kukanusha tetesi za wewe kujiunga WCB? Swali moja very technical, lakini Marioo alijibu kwa uwazi kabisa kwamba yawezekana kwa sababu bado Mbosso ni familia ya WCB, lakini mwisho wa siku mimi pia ni familia ya Bad Nation. Ni mtu ambaye anafanya mziki kivyangu kama wao ambao wanafanya mziki kivyao. So siamini kama mimi kwenda WCB labda kungekuwa na sababu ya Mbosso kuchukiana na mimi. By the way, anasema tunakutana mara nyingi, tunasalimiana na maisha yanaendelea. Hakuna chuki kama vile ambavyo yeye ameitafsiri. Na anasema kilichonishtua kidogo ni kwamba nimemwona ndugu yangu akizungumza kwa jazba na akiwa na hasira, ikimaanisha kabisa kwamba hiki kitu kimemkwaza na hajakipenda. Na ndio maana anachukua nafasi hii kumwomba radhi, maisha mengine yaendelee. Very polite, lakini pia kiutu uzima sana sana sana. Utakuja kugundua kwamba miongoni mwa watu ambao wana interviews chache sana ni Marioo. Marioo sio mtu wa interviews nyingi kiivo, na mpaka ameruhusu kufanya interview ya maana kiuhalisia anamaanisha kwamba anataka hili jambo liishe. Lakini nadhani pia licha ya kumpongeza na kumpa maua yake kwa kile alichokifanya, nadhani pia ingekuwa vema zaidi kama angemtafuta Mbosso, ampigie au wakutane wazungumze yaishe, kwa sababu kwake yeye inaonyesha moyo wake unahitaji amani na suluhu, hahitaji ugomvi na mtu yeyote. Na yeye mwenyewe anasema mimi nadhani mnanifahamu, sio mtu wa magomvi magomvi na watu, na saizi sisi tunafanya mziki kisasa, tofauti na zamani kwamba ili huyu aende lazima muwatengenezee bifu ama muwatengenezee ugomvi kati yao, jambo ambalo halina maana, kwa sababu mimi na Mbosso hatuwezi kuchukiana kwa leo, ila inabidi tufanye muziki na kazi ziendelee. Kwa siamini katika mfumo huo wa kwamba ili tuzidi kung'aa ama tuzidi kuapia vizuri zaidi katika majukwaa tofauti tofauti, basi mmoja lazima adondoshwe ama mmoja afanyiwe figisu na stuff kama hizo, au mmoja awe na utofauti na mtu mwingine. Ni kitu ambacho kiuhalisia mimi siamini. Huyo ni Bwana Marioo. Upande wa Kirungi, Bwana Mbosso mwenyewe, yeye anasema yeye mwenyewe hapendagi mambo ya mieyusho, na watu wengi ni mashahidi kwamba yeye sio mtu ambaye amepinda, ni mtu ambaye amenyoka. Kwa hiyo kwa sababu yeye ni mtu poa, yeye mwenyewe pia hapendi watu wamzingue, kwa sababu anapenda maisha yaendelee, kila mmoja awe na nafasi ya kufurahia maisha yake na kusiwe na tatizo la aina yoyote. Unafiki anauchukia kupita kawaida. So yawezekana hili kama Mbosso litamfikia na ataelewa kile ambacho amekizungumza Bwana Marioo, basi ni sehemu nzuri sana ya wao kumaliza tofauti, na ikiwezekana waachie na ngoma nyingine kabisa, ili tuone kwamba utofauti umeisha. Japo pia inaweza ikawa ni sehemu ya watu kuwasema kwamba walikuwa wanatafuta attention kwa sababu ya ngoma na stuff kama hizo, lakini kikubwa tumeona hili imeshakuwa personal, basi walimalize kwa staili hiyo. Hii ni Hatua TV, maoni yako ni yapi? Acha comment hapo na mimi nitajibu moja kwa moja.